Capacity. But if you are a joker, you will not see anything. You will not see anything. You will not see anything. Hata mwalimu ambaye anafunza shule hawezi akachukua subject ama kile ambacho anafaa kufunza class 5 akaenda akafunza grade 1, because hawa watoto wa grade 1 hawajafika katika hiyo uwezo wa grade 5. Am I talking to somebody? So ili wewe uongezeke, uingie katika kiwango kingine, ni wewe utie bidii katika maisha yako ya kiroho. Ni wewe utie bidii. Wewe kile ulifunzwa uisome na uirudie na uirudie, kisha wakati mtihani itafika wewe upate kupita mtihani, ndio uende kiwango kingine. Sasa kile kinafanyikanga katika Ukristo, wakati mtu anataka Mungu aongeze kiwango yake, lazima huyu mtu ataingia kwa maombi, ataingia kwa kufunga, atakuwa mtu wa kutoa, atakuwa mtu ambaye anapenda watu, atakuwa mtu ambaye ako serious na mambo ya Mungu. So the more you do that, the more God will increase your capacity. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu atakuwa anaongeza kiwango yako ya kiroho. Lakini leo hii tumekosa wahuduma ambao wako serious. Ni wale wa kubembelezwa. Tafadhali naomba ukuje asubuhi mapema. Tafadhali naomba ufunge. Tafadhali naomba ufanye na ufanye. Yaani wanakuwa forced. Sasa wawezi wakaongezeka. Maisha yao iko tu mahali moja, miaka nenda miaka rudi. Instead of growing, they crawl. Mostly ministers, they crawl, they don't grow. Wanatambaa. Hawajafika kiwango ya kuanza kutembea kwa miguu. Ni kutambaa wanatambaa. Ni kutambaa wanatambaa. Maana hawajawahi taka kuona kitu kipya kwa maisha yao. Until when you will remain with those small songs you have. Until when you will remain with one thing that you know. The Bible says that it is the Spirit of God that will show us the things that we don't know. Will teach us how, the Spirit of God. So if you refuse to increase your capacity, how will the Spirit of God will come and show you what you don't know? How will the Spirit of God come? Show you what you don't know. You must be in a level that you want to know something. Kwa mahali ya kwamba roho ikishuka ikupate mahali ambapo anasema sasa huyu mahali ameinuka, kuna kitu anatarajia, kuna kitu anataka kujua, kuna kitu anataka kuona. Kuwa mahali hapo na utaona maisha yako ikibadilika. Lakini sio kukaa kama kawaida ya kwamba si ni kawaida tutaenda asubuhi mapema. Wewe unaenda asubuhi mapema kufanya nini? Ati si tutaenda, alisemanga tuende mapema 6:30 itupate hapo. For what? Nini ifanyike? Come and make sure your life is changing step by step. Kuja hii asubuhi mapema, jua ya kwamba haujabaki mahali nilikupata. Kuna mahali umeingia. Kuna vitu sasa umejua kufanya katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu umejua kufanya. Make sure your life is not the same anymore. Make sure your life is not the same anymore. Make sure your life is not the same anymore. Am I talking to somebody? Even those that you are staying with them, they cannot trust you, because even the spirits that are around you, they don't trust you. Even you, you don't know what you are doing. You are confused like all those of spirits that are around you. Because hata unachanganyanga hizo maroho zenye zimekuzunguka. Wanajiulizanga ataenda asubuhi, ataenda saa 4 ama ataenda church leo. Hawajuangi who you are. They don't know what you want. Even you yourself, you don't know what you want. Confused.
But when you decide that you want to see a new thing in your life, and you begin to allow God, and you begin to pray like Jabez to increase the place of your tent, and God will do that for you. God will do that. Kuna siku Mungu atakuja akalishe bosi wako chini akamwambia ya kwamba nataka kuongeza huyu mshahara. No, it is you in the spirit increase. Ongezeka kiroho. Kishaongezeka kiroho, maisha ya kawaida itaanza kujiongeza yenyewe. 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 Wakati umeanza kujiongeza kiroho, maisha yako ya kawaida itaanza kuji-increase. But in the spirit you are still where you are. That is why physically hauwezi ukainuka. You will pray. Watu wakiomba ya kwamba natamani nikuwe kama yeye, natamani nipate hii, natamani nifanye hii, natamani, natamani, but nothing will happen unless you increase the capacity of your spirit. Lazima uongeze hiyo kiwango yako ya kiroho. First Chronicle chapter 4 and verse number 10. First Chronicle chapter 4 and verse number 10. Maandiko inasemaje?
And Jabez called on the God of Israel, saying,
And Jabez called on the God of Israel, saying,
Oh, that thou wilt bless me indeed.
Oh, that you will bless me indeed and enlarge my coast, and that your hand might be with me. Ya kwamba akamuita Mungu wa Israeli, akamwambia ya kwamba Bwana, ninaomba unibariki. Kumbuka pale alisema katika Isaia ya kwamba enlarge my coast, panua mipaka yangu, naomba mipaka yangu ipanike. Hapa katika Chronicle akasema ya kwamba unibariki, ukishapanua mipaka yangu, kisha ninaomba kubarikiwa. Maana mipaka haitapanuliwa kisha baraka ikose kuingia. Sasa akaomba mara ya kwanza akasema ya kwamba enlarge my coast, na kisha akarudi kwa Chronicle akasema now bless me, bless me. So when God will increase your capacity, when you will allow God to increase your capacity, next thing that God will do, God will start releasing blessing. Maana kiwango ishaongezeka. Sasa how can he bless you na viwango vyako haijaongezeka? Unaona kenye Jabez waliona akaanza kumwambia Mungu. Sasa wewe unataka Mungu akupanue, akubariki, lakini mipaka yako haijaongezeka. Sema kuanzia leo, Bwana niongezee mipaka. Mwambie niongezee uwezo. Mwambie niongezee uwezo. Wakati ataongeza uwezo, maana wakati ataachilia baraka, utakuwa na uwezo ya kuzimaintain. Utakuwa na nguvu ya kuzimiliki. Sasa hawezi akakupatia nguvu, hawezi akakupatia baraka kwa sababu haujui hiyo ndoa utalinda namna gani. Hawezi akakupatia biashara mzuri, maana hajui ya kwamba hiyo biashara unaomba akupatie, hajui utailinda namna gani, because you don't have that capacity. Hiyo pesa unaomba ya kwamba Mungu, ninaomba pesa, naomba unifungulie milango ya pesa. Sasa Mungu anajiuliza, sasa hata hii pesa nikimpatia yeye hana hiyo uwezo. Kuna watu leo hii ukipewa 100,000 unachanganyikiwa. Mimi 100,000 inaingianga kwa simu yangu in the next 3 hours sina. Maana mimi hiyo sio kiwango yangu. Mimi kiwango yangu ni ya pesa ya juu. Pesa yenye utapata kwa nikiwa nayo ikiingia maybe 1 million ndio at least unaweza ipata nayo 4 weeks. Utanipata nayo 1 week bado ninaenda na guza guza. Bwana asifiwe. Kiwango inaenda juu.
Sasa wakati imepanuka imeenda juu, Mungu anakupatia zaidi, maana anajua mahitaji yako iko juu. Sasa anakupatia ile ya juu, hawezi akakupatia ya chini na mahitaji yako iko juu. Atakupatia ya juu zaidi kwa sababu anajua viwango vyako viliongezeka. Hii nasikianga kaswembe fulani watu wanakuanga nayo ya kwamba oh, mtu atakujaje kunitembelea na sina kitu ya kuwapikia. Ndio maana umesotanga 24/7. Oh, hata sasa wakikuja akiwa ine nitafanya nini? Eh? Unajiroga. Bwana asifiwe. Unajiroga. Mnaona, wacha niwaambie kitu moja, siri moja. Ukikaa kwa nyumba ya 3,000, eh? Sijasema uende uhame. Ukikaa kwa nyumba ya 3,000 hautawahi kosa 3,000 ya kulipa hiyo nyumba. Maana Mungu anajua kiwango yako ni 3,000, na uko na mtoto mmoja wa play group na uko na shopping ya 4,000 kwa mwezi, hautawahi kosa hiyo. Hautawahi kosa. Mungu atakumaintain hapo. Mungu atakumaintain. Lakini ile siku utakasirika, useme enough it is enough, I am moving out, uingie kwa bed sitter, uanze kulipa 7,000, 6,500, hautawahi kosa hiyo. Hautawahi kosa hiyo. Maana Mungu ashajua kiwango yako imeinuka. Utakuwa unapiga kichaka, unaipata, unalipa. Uende one bedroom, it is the same. But ile siku utasema ya kwamba because I'm paying one bedroom 10,000, wacha nirudi kwa bed sitter nianze kulipa nyumba 6,000, ndio sasa ile 4,000 ya juu ni saving monthly. My friend, hautawahi iona hiyo 4,000 ya juu. Hiyo imeenda hivyo. Hautawahi iona. Hautaiona. Ni kana kwamba kuna watu, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, "Pastor, mimi siwezi kaa mbali vile unakaanga mbali huko. Siwezi kaa mbali vile unakaa mbali." Maana tulikuwa tunafanya na yeye town, mimi nakaa huko Obama, yeye alikuwa anakaa hapo karibu Jua Kali City Stadium, hizo manyumba za hizo area. Ati mimi nakaa karibu na Nairobi, ndio hata nikikosa fare natembea nikienda naenda town. Sasa mimi nikamwambia okay, sawa. Kaambia sasa, how much do you save per day? Na hakuna. How much is in your account? Hakuna. Lakini hataki kwenda gharama ya transport. Bwana asifiwe. Hataki kwenda gharama ya transport. All of a sudden akahama akaenda Zimmerman. Nikamuuliza, sasa hii unalipa fare? Eh. So vile ulikuwa unasema huwezi taka kulipa fare, ulikuwa una save na sasa una save, akasema hata sasa hivi nalipa fare ndio sana save. Mungu anakubariki kulingana na uwezo. Wewe unakaa hapa na kuna mtu anakaa Malaa Kamulu yenye akiwa town nasikia anaambiwa 170. Wewe unakaa hapo unaambiwa 100, unalalamika unasema hey, siwezi enda Kamulu Kamalaa kwa sababu hiyo fare ni mingi, hiyo 70 ya juzi ni save. Wewe umesave ngapi? Umesave ngapi? So staying here na staying Malaa is the same, because God ataona kiwango imeongezeka, atakuwa anaongeza hiyo 70 bob ya juu, anaongeza hiyo 70 bob ya juu. Lakini wakati umekaa kwa 100, anaona kiwango yako ni hiyo hiyo, ndiyo atakuwa anakupatia, hiyo ndiyo atakuwa anakupatia. Ile siku utakuwa naambia Mungu ya kwamba instead, wale wenye wanapanganga unapanda madhiri, instead ya kupanda gari ya 100, wacha nitembee mpaka pale mbele nipate ya 40. Hiyo ndio kiwango yako atakuwa anakupatianga. Atakuwa anakuambia sasa, si ulikuwa umesema utakuwa unatembea, sasa tembea nikupe 40 ya hapo mbele. Hiyo ndio utakuwa unapata. Tembea nikupe 40 ya hapo mbele. Tembea nikupe 20 ya hapo mbele. Si hiyo ndio nataka? Yes. Chukua. Maana maandiko yanasema bisha kisha utafunguliwa, uliza kile utauliza ndio utapewa. Sasa ona, ambianga Mungu nitatembea mpaka Doni, alafu nipate ya 30 bob mpaka Tao. Sasa Mungu anasema okay, 30 bob mpaka ya Tao nimekupatia ya the whole week, 30 30 the whole week. So wewe unamganga asubuhi ndese ndese, fuata fuata mpaka Doni ndio unapata ya 30 bob.
Tena kesho the same, tena kesho the same. But the day you will wake up na waambie Mungu, mimi hii maroho ya kutembea mpaka doni sipendi, takuwa nakaa napanda gari ya 100 kama watu wengine, na hapa hapo Mungu atakumaintain. Ile siku utasema mimi roho ya matri sipendi, nitakuwa naingia kwa Uber, nitanunua gari yangu, hapo ndipo atakuwekea hiyo roho ndani yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ataweka hiyo roho ndani yako. It is the way you allow God to help you. Hivyo ndivyo atakusaidia. Na ndio maana nasema wewe kama mhuduma inafaa mawazo yako isifanane na wale wengine. Mawazo yako, vile unafanya vitu zako, zisiwe na vile wale wengine wanafanya. Kuna kitu unafaa kuwa umeelewa. Kuna kitu unafaa uunderstand. The more you are coming early in the morning 6:30, inafaa waambie Mungu ya kwamba vile nimeamka asubuhi na mapema, upanue mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu. Jabezo akasema namna gani? 4:10 hapo, turudi hapo mahali tulikuwa. Akasema, and Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that thou would bless me indeed and enlarge my coast, and that your hand might be with me, and that you would keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he is requested. Mungu akampatia kile alikuwa ameomba. Kile alikuwa ameomba. So it means today you can wake up and begin to pray and tell God, enlarge my coast, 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 enlarge my coast. Na atakuongezea tu. Kuna season my apostle aliniambia mi nikasikia 150,000. Mimi hiyo nikipata si nimeomoka. Hiyo miaka ya nyuma hiyo nikasema nikipata monthly 150,000 si nimeomoka. Na si ati 150,000 amenunua hata nguo, si ati amenunua hata chakula kwa nyumba kwake, hajanunua chakula kwa nyumba kwake. Hiyo ni bills tu. Alipe rent ya church, alipe wenye wanamsaidia kazi kanisani, na alipe rent ya nyumba yake, na hajanunua chakula, na hajanunua hata chai kwa nyumba. Hiyo tu ni bill. Hiyo ingine ni by the way, kikuja watakula, usipopata ya kukula ni hivyo. But anataka 150 per month, yenye hiyo isipoingia kwa tarehe yenye inafaa, anasikia nikata kwamba hata hiyo gari yake haizi ingia. Anasikia hata kama ikiwa na mafuta, anasikia amechanganyikiwa, haizi drive. Anasikia hayuko sawa. Bwana asifiwe. Akaniambia, nikasema, hey, basi we ni tajiri. Nikasema tu kwa roho yangu. Nikasema kwa roho. Sasa wewe hata unaweza sema hivi, maana hauko kwa hiyo kiwango. But ile siku utawekwa kwa hiyo kiwango, utaona bado, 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 bado. Sasa mimi hapa lazima nikuwe na 70 per month. 70. Na kuna mtu hapa hata tangu azaliwe hajaiguza 70. Na hujui kama utaguza Arafat. Bwana asifiwe. Lazima ikuwe nimeiona ndio hiyo imefika. Sawa, ndio sasa at least sasa hata kama nitakula ugali na sukuma, nakula na nasikia sukuma ni tamu. Lakini kama hiyo 7 haijaingia, nasikia tu sukuma ni kali, samaki ni kali, nyama haijaiva, yani kila kitu tu haiendi sawa, maana niko tu na pressure, natetemeka, vitu haziendi sawa. Sasa hata sitoki church, najificha jificha kwa ofisi ndio watu wasinionaone sana, niko na stress. Unaona sasa Lena anasema, oh, ndio maana hii wiki haujatoka. Juu ulikuwa na stress. Bwana asifiwe. Hey, inamaanisha nini? Unaambia Mungu anakuongezea kiwango.
Ndio wakati imeingia, unapata vile una manuva, kisha unabakisha na kutangazia as a minister, may the Lord increase your cost and then bless you in the name of Jesus. Wacha Mungu aongeze kiwango yako na kisha akubariki. So for you, how to increase your capacity? Number one, pray for expansion like Jabez. Pray for expansion. Omba maombi ya kupanuliwa. Pray for expansion. Pray for expansion. Na ndio maana nilikuwa naongea jana nikasema kila maombi inakuanga na mahali pake. Kila maombi kuna kuanga na mahali pake. Hawezi ukaanza kuombea mgonjwa ati panuka. Yeye anataka kupona, hataki kupanuka. Kupanuka itakuja baadaye. Yeye saa hii kenye anataka kuona ni apone kisha afurahie. Alafu akishapona ndio baadaye sasa mnaweza anza kuomba mambo yake ya kuendelea na kusaidika. For now he needs the prayer of healing. Unamwambia natangaza uponyaji. Na maandiko ikasema he sent his word and his word wakati ilishuka iliwaponya. Natangaza kwa neno ya Jehova, pokea uponyaji. Hiyo ndiyo anataka kusikia. Hapa hakuna enlargement. But if you want enlargement, you pray the prayer of Jabez. Enlarge my coast and indeed bless me. The God of Israel, bless me. Oh, thou wilt bless me indeed and enlarge my coast. Kama ikiwezekana unibariki na kisha panua mipaka yangu na kisha unibariki. So pray, omba maombi ya kuongezeka. Omba maombi ya kuongeza. Prayer of expansion. Prayer of expansion. Prayer of expansion. When you pray like that for 1 month, katika ulimwengu wako wa kiroho utapata kitu imeongezeka. Hata kama hautaona physical, spiritually kuna tu kitu utaona imeongezeka kadogo hivi. Na the more umeona imeongezeka, keep on praying. Itaongezeka zaidi. Itakuwa tu kubwa kabisa. Keep on praying. Inakuwa kubwa kabisa. You pray about it daily as you pray. I pray. Uwezo wa kiroho niongezeke, kiwango changu kiongezeke, kiwango changu ya kiroho naomba iongezeke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza roho ambayo inashukanga kwa mioyo ya mwanadamu ikipanua mipaka ya kiroho. Natangaza siku hii ya leo, asubuhi ya leo, wakati mioyo zimelala, natangaza mipaka yangu ya kiroho ipanuliwe, maana mioyo zimetulia. Sasa kuna nafasi, ninaingia, ninapenya, ninapenya ulimwengu, ninapenya kwa jina la Yesu. Mipaka yangu ya kiroho inaongezeka. You pray a prayer of expansion and then unapata tu wewe umekuwa mkubwa na haujui. Ukiulizwa ulifanya nini hata wewe hujui, lakini ni maombi ulikuwa unaomba. Ni maombi ulikuwa unaomba. Ni maombi ulikuwa unaomba. Ask God another thing for you, how to be increased, how to increase your capacity. Ask God to enlarge your capacity. Uliza Mungu. Ask God. Ask God. Ask God. Meditate on enlargement for God to increase your capacity. Meditate on increase. Meditate on increase. Just meditate on it. The more you meditate on increase, He will be able to increase your capacity. He will be able to increase your capacity. Meditate on it. But if you don't meditate on it, if you don't pray about it, you will remain in one place.
You will remain, you will find yourself in one place. You will find yourself in one place. Najua kuna watu hata wanaomba but they don't pray according to the will of God. But you pray, you are shouting, you are praying. Even you are crying, but you are not praying according to the will of God. Maana bado wewe ni mtoto katika ulimwengu wa kiroho. You don't pray according to the will of God. Kuna njia za kuomba yenye hata shetani akisikia maombi yako anasema hii maombi hata sina uwezo ya kuizuilia. Lakini shida utaomba, lakini bado utajirudia tu kwa ile kosa. Kile ilifanya kiwango yako haikiongezeka. Hapo ndipo bado utajikuta umejirudilia tu hapo. As a minister, behave differently. As a minister, dress even differently. Think different. Kila kitu yako inafaa ikuwe zaidi yao. Kila kitu yako inafaa ikuwe zaidi yao. Wale watakuja saa 5, saa 4. Kila kitu yako. Hata kama ulikuwa umebakisha 100 kwa mfuko na amekwambia kinaomba fare, mpatie hiyo 100 baki bure. Mpatie hiyo 100 ubaki bu. Usimwambie ati sina. Maana wakati anakwambia kinaomba unisaidie na fare, leo nilikuja church lakini nimeishiwa sina fare. Alafu yeye unamwambia ati sina. Ukimwambia sina, mmeingia kiwango moja. Mmeingia kiwango moja na yeye. Tafuta tu kitu itafanya umake sure uko hapa as a minister. Ndio hata wakati utamwambia about huyo Mungu ataelewa, aseme mwenyewe kuna Mungu. Lakini si ati mnakutana na mahali moja kwa mama wa tunasemanga mimba. Sisi tunasemanga mimba. Ule mama anapeana pesa dhao inazaa. Nyi wote mnakutana kwa mlango ya pesa ya kuzaa. Nilikuwa naomba unipe 2000 na nitarudisha kwa siku 3. Nyi wote mnakutana hapo. Alafu Sunday mnakuja hapa, Bwana atakubariki. Ataanza sasa Mungu, sasa pasi. Na tulikopa na wewe jana. Sasa huyu Mungu hakuna hawezi akakuamini. Bwana asifiwe. Mnakutana kwa kibanda. Mama nani, si unipatie ya dhati nitalipa kesho. Alafu tena ndio huyo Lena pia amefika, wanakutana na mimi huko. Nakutana na mimi nilikuwa naenda kukopa mayai na kitunguu. Lena pia ndio huyo. Sasa asubuhi namwambia Lena tupatane mapema sawa. Tunaanza, Mungu atakubariki ukimwamini. So it means mimi sijamwamini. Am I talking to somebody? So as a minister behave differently. Na ndio maana nasemanga ukikosa chemsha maji moto kaa kwako. Chemsha, unasikia? Chemsha hiyo maji moto. Kunywa, ombea, kunywa, utasikia sukari, utadhani unakunywa chai. Utasikia utamu. Bidi, yani wacha watu washangae ya kwamba huyu mtu anaishingi aje. Huyu mtu mbona hajai niomba? Mbona hajai fanya hii? Mbona hajai fanya hii? Huyo mtu ataanza kujua, ataanza kutafuta vile unakaa. Na the more anatafuta, the more anapotea. The more anatafuta, the more anapotea. Mpaka anasema yenyewe huyu mtu ni Mungu anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu pia anaona ile bidii umeweka, maana haujategemea mwanadamu, unamngojeanga. Sasa kiwango yako pia inaongezeka. Sasa anamaanisha, ana make sure haujakosa ile siku utahitaji. Ana make sure haujakosa. Kiwango yako imeongezeka. Na hivyo mimi natamani sana ukatae kubaki hapo mahali umebaki, mahali uko hapo. Omba sana Mungu akutoe hapo. Hata mimi naomba Mungu anitoe hapa, nimekaa sana. Naomba Mungu anitoe kwa hii kiwango niko. Hiyo kiwango nimefika naona imeshanibo. Hata nasikia nachafuka tu roho kwa sababu ya hiyo kiwango niko. Na I feel to throw. Na feel ku throw. Mnasemanga ku throw. Si useme tu kutabika, wachana na mambo ya ku throw. Nasikia kuchafuka roho, hiyo kiwango niko imenibo. Imenibo. Hata wewe sumbuka na hiyo kiwango yako, toka hapo.
Toka hapo. Toka hapo. Na ili utoke hapo ni kwa Mungu ukuwe faithful. Ni kwa Mungu uanze kufanya kile ambacho inafaa. Na ndiyo sasa ataachilia hiyo uwezo. Ataachilia hiyo nguvu yenye itakutoa mahali hapo. Wewe unadhani vile Jabezo akaomba akasema enlarge my coast, unadhani alibaki hapo? Maandiko yanasema ya kwamba naye maisha yake ikaendelea. Ukiendelea kusoma vile tulikuwa tunasoma tukienda mpaka chini, maisha ya Jabezo ikapanuliwa, akakuwa mtu ambaye ameheshimiwa. Ni kwa sababu gani? Alimwambia Mungu wa Israeli apanue mipaka yake na kisha ambariki. Naye Mungu akaangalia uaminifu wake na kisha akamtendea jinsi ambavyo amehitaji. Na hata wewe leo ninakutangazia asubuhi ya leo, wacha Bwana akufanyie kile ambacho unahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana aiachilie, aupanue mipaka yako in the name of Jesus Christ. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody this morning? Bwana asifiwe. Isaiah 40:29. Use the scriptures to overcome limitations for God to enlarge your coast, for your capacity to be increased. The Bible says he gives power to the faint. He gives power to the faint. And to them that have no might, he increases strength. Oh my God. He gives power. Nisomee kwa Kiswahili ukiweza. Nisomee kwa Kiswahili ukiweza.
Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wale wanaozimia.
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Kisha anamwongezea nguvu ule ambaye asiyekuwa na uwezo. Anamwongezea nguvu. Anamwongezea nguvu. So ili akuongezee lazima wewe ukubali. Uombe kama Jabezu pale 54 verse 2, uombe kama yeye pande ile. Useme ya kwamba, oh Bwana, ninaomba upanue mipaka yangu. Maana wakati utaomba ombi hilo, inamaanisha mahali umefika hawezi. Ni yeye ndiyo anaweza akakutoa hapo, akakuweka kiwango kingine. Sasa akasema ya kwamba wachana na hiyo, rudisha tu mahali ulikuwa. Achana na hiyo, rudisha mahali ulikuwa. Akasema he gives power to the faint and to them that have no might he increases strength. As a minister, I pray for you. May the Lord give you power. May the Lord increase your strength. May the Lord increase your capacity. In the name of Jesus Christ. May the Lord increase your capacity, your spiritual capacity. Because hapo ndio kuna kuanga na tatizo. Your spiritual capacity should be increased. Ndio maisha yako iongezeke. Your spiritual capacity inafaa iongezwe. He gives strength. He gives power to the faint. And to that have no might, he increases them. He increases them. Daudi akasema namna gani? In the book of Psalms 119 verse 1. 119 verse 1. Maandiko yanasema, blessed are the underfilled in the way, who walk in the law of the Lord. Wale ambaye ni wabarikiwa ni wale ambao wanaotembea kwa sheria ya Mungu. Verse 2. Blessed are they that keep his testimonies and that seek him with the whole heart. Wale wanaomtafuta kwa moyo, kwa ukweli na kwa moyo wao wote. Blessed are those. So ili Mungu increase your capacity, you must walk Utembee kwa sheria zake. Utembee kwa sheria zake. Lazima umpende kwa moyo wako wote. Lazima kinywa chako ijae na ushuhuda. Ijae na ushuhuda. Verse 3, the Bible says what? They also do no iniquity. They walk in his way. 20 verse 4. They walk in his way. Thou hast commanded us to keep your precepts diligently. Keep your steps diligently. Precepts diligently. Precepts upon precepts. Vile unavyoenda fuatilizia. Bwana asifiwe. Fuatilizia wokovu wako. Fuatilizia mambo yako ya Ukristo. Sasa hao ndio watu Mungu huwa anaongezea kiwango ya maisha, kiwango ya kiroho. All that my ways were directed to keep their status. Were directed to keep their status. Statutes. Next verse. Then shall I not be ashamed when I have respect unto all their commandments? I shall not be ashamed. When I keep all of your commandments, I should not be ashamed. So you are ashamed, but because you have not kept this commandment. He cannot increase your capacity because this commandment you have not kept them. So do what is right and then pray for your God, and he will increase your capacity. Pray. Do what is right. Keep his commandment, and then he will increase your capacity. He will increase your capacity. Kuwa ule Mkristo ambaye hufai kununuliwa tu ovyo ovyo. Do you know sahi kuna watu hapa? Unajua kwa kanisa kuna watu, kwa kanisa kuna wazimu, kwa kanisa kuna mwenye ameokoka, kuna mtu hajaokoka, kuna yani vitu wengi, watu wengi. Kuna tu hapa wenye wameokoka hapa. Hapa kuna wenye wameokoka. Si ndio? Na hapa kuna wenye hawaja. Na hapa kuna watu wenye wako 50-50, wako kwa wokovu na wako kwa dunia, wako hapo katikati. Hapa kwa kanisa. Na hapa kuna ule amekuja kupima tu rada, hana mahali pa kuenda. Akipata tu hivi hayuko. Ni mahali tu hana mahali pa kuenda, ameboeka. Akipata tu nafasi hivi hautamuona. Bwana asifiwe. So hao watu wote wako kwa kanisa. Hao watu wote wako kwa kanisa. So you must make sure ya kwamba wewe individual, because you know yourself, uko sehemu gani na kile unahitaji nini, na zile vitu unataka kufanya ni nini na nini unataka ufanye, and then begin to pray about them. Naye Mungu ni mwaminifu, ataanza kupanua mipaka yako, na akipanua mipaka yako, kisha anaanza kukubariki, anaachilia baraka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. For God to increase your capacity, be spiritual. Be spiritual. Be spiritual. Be spiritual. Activate your spirit. Activate your spirit. Another thing, build endurance through trials. Build endurance through trials. James chapter 1 verse 2. My brethren, count it all joy when you fall into diverse Joy when you fall into divers of temptation. I have verse 3. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. The trying of your faith worketh patience. Verse 4. But let patience have her perfect work in you, that you may be perfect and entire, waiting, wanting nothing. You may be perfect and entire, wanting nothing. Let your peace. Let your peace. If any of you lack wisdom, let him. Achana na hiyo. Bwana asifiwe. So anytime you need God to increase your capacity, make sure build endurance through trials. Build endurance through trials. Because kila mtu anapimiwa, imani yake anapimiwa. Hiyo imani yako inapimwa. Inapimwa. Wanafanya tu vitu ziharibike ndio ung'olewe hapo kwa increase. Ndio ung'olewe hapo kwa increase. They make sure umechanganyikiwa ndio ung'olewe kwa increase. Ndio ung'olewe kwa increase. Daudi akaomba in the book of Psalms 18. Daudi akaomba Psalms 18:36. Akamwambia Mungu namna gani? Thou hast enlarged my steps under me, that my feet did not slip. You have enlarged, umepanua, my steps under me, that my feet did not slip. Umepanua mipaka ya miguu yangu, na ndiyo maana sikulala, miguu yangu haikulala. Soma kwa Kiswahili.
Umezifanyizia nafasi hatua zangu,
Umezifanyizia hatua nafasi zangu,
na miguu yangu haikuteleza.
Na miguu yangu haijateleza. Bwana asifiwe. Me, I pray for you this morning as a minister. May the Lord establish you. May the Lord establish you and then increase you. May the Lord increase you and then establish you. Because hapo ndipo unahitaji. Hapo ndipo unahitaji. Maana kama hautainuliwa, my friend, you will suffer. Utaibika na huyo Mungu wako unaendeanga asubuhi mapema. Utaibika. Utaibika na huyo Mungu wako. Make people to be surprised because what God is doing in your life. Wacha wakuwe surprised na kile Mungu anafanya kwa maisha yako. Wacha watu wajiulize, huyu mtu ana manuva namna gani? Wacha wapatie kazi ya kufanya. Unajua kuna watu hawana kazi. Kazi yao ni kuangalia vile watu wanaishi. Kazi yao ni kuangalia vile watu wanakaa. Patia watu kazi. Patia watu kazi. Waanze kuona matendo ya Mungu kwa maisha yako. Ndio hata ukiwaambia kuhusu huyo Mungu hata hawatamani. Kawaambia, you has enlarged my steps under me, that my feet did not slumber. My feet haikulala. Ephesians 3 verse 20. Now to him who is able, he is able to do exceedingly. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. He is able to do. He is able exceedingly In your life. So ask him about your enlargement. Ask him about your increase. Because he can do it for you. Praise the Lord. He can do what? He can do it for you. So very quickly, how to increase your capacity. How to increase your capacity. Nilikuambia pray for enlargement. Number 2, have strength in your foundation. Have strength in your foundation. Another thing, expand your thinking capacity. Your thinking capacity. Expand your thinking capacity. Don't think about failure. Don't begin to think about failing. Expand your thinking capacity. Come out from comfort zone. Another thing, make sure you are faithful as a minister for your capacity to be increased. Because there are a lot of things for God to increase your capacity. Mungu kuna vitu wanaangalia mingi sana. Kwanza ministers. Kwanza nyinyi ministers, hey, mnakuanga na vita kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. So if you are not careful, utapata umepoteza yote. As a minister, you must be faithful in all ways. In all ways. Make sure your time, unaangalia muda wako. Number 2, make sure you pray, not kukua joker catwalk. Make sure you pray. Number 3, kuwa faithful kwa matoleo zako as a minister. Wewe unafanyanga kazi yoyote ya kanisa. Nikisema minister, nimesema anybody that is doing something kwa nyumba ya Mungu. Wewe hata unapanganga kiti, uwe unaimba, uwe ni pastor, uwe ni protocol. Anyone, wachana ule mwenye anakuja saa 5 kisha anakaa anahubiriwa, anaondoka hata kabla waseme neema na ashaondoka. Wachana na huyo. I'm talking to you that is committed here. You must be faithful in any means for God to increase you. It is very bad kuhani wako anasimama kwa madhabahu kama wewe hujafika. It is very bad. It is very bad. You are not paying your tithe. You are not giving your offerings. It is very bad. You are always late. It is very bad. It is very bad. You don't listen, you don't hear. It is very bad. So as a minister, work on yourself for increase to come in your life. There are a lot of things you must do in your spirit ili Mungu akuongeze. Lakini kama hutang'oa hizo vitu, hakuna kitu kitaongezwa. Let me tell you, when we talk about finances, finances, be a giver. That's all. Just be a giver. Hakuna mahali utaomba Mungu anaanga bank, hakuna mbinguni ya Mungu. Bwana asifiwe. Just be a giver and you will receive all the money that you need. Be a giver. Be a giver. Ukitaka kufanyiwa mazuri, pia wewe fanyia mwingine mazuri. Ukitaka kupenda mtu, pia wewe pendana, pendana. Sasa wewe unasemanga pastor, hakunanga mtu ananipenda akiniombee, watu wananichukia. Na wewe ndio unachukia watu. Wewe ndio unachukia watu. So ili capacity yako ikuwe increased, have a room for everybody in your heart. Have a room for everyone. Have a room. But patia Mungu place kubwa sana. Patia watu chances. And And God atakuwa naangalia hiyo na utaona capacity yako imekuwa build. Yesu akasema in the book of Matthew 25 verse 21. Matthew 25 verse 21. For your capacity to be increased, be faithful in small things. Akasema, his Lord said unto him, well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful. Thou hast been faithful over all few things. And I will make thee ruler. I'll make you ruler of them, of many things. Enter thou into joy of thy Lord. Ya kwamba I will make you a ruler over many things because you have been faithful in small things. So faithfulness will make your capacity to be increased. So don't wait for that big thing. No, you will not see it. Na hata kama utaiona, you cannot be faithful. Unajua kuna watu wanasemanga, "Pastor, niombe niongezewe mshahara. Nikiongezewa mshahara nitaanza kutoa ta." Mkora wewe, toka, hata siwezi omba maombi kama hiyo. Bwana asifiwe. Siwezi yo. Ati pastor, najua ni majukumu na kuanga mingi. Najua mimi napatanga tu 2,000. Na hii 2,000 najikutanga tu nimebaki na 300 tu peke yake. Pastor, niombe nibarikiwe, nitakuwa mwaminifu kwa tithe. Sitaomba maombi kama hiyo. Taambia Mungu, finya yeye mpaka kwa ukuta kabisa. Finya yeye, finya yeye. Make sure umefinya finya, push. Finya yeye mpaka huko kwa ukuta. Afinyikilie huko. If you cannot be faithful in small things, small, do you know what is small? You cannot be faithful in big things. So wetu tutajua kutoka from the beginning wetu ni we ni mikora. So faithfulness, if you are faithful, God will increase your capacity. Verse 20. Next verse, the Bible says what? He also that had received 2 talents come and said, Lord, thou delivered unto me 2 talents. Behold, I have gained 2 other talents beside them. I have gained 2 other. Ule aliyepokea karama akafanya profit ikapatikana. Sasa ako na 4. Bwana asifiwe. So you must make sure you are increasing. You are increasing. 23, the Bible says what? His Lord said unto him, well done, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. Because amekupea mbili. Na hiyo mbili ulipewa hukuenda kuswanda yote. You worked on it and then it may increase. Sasa akamwambia, well done, good servant, good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. Inamaanisha nini? Umekuanga faithful in small things. And I will make you a ruler over many things. I will make you a ruler over many things. Sasa wewe, you cannot even be a ruler. Huwezi kuwa ruler. Mimi nakutangazia, may the Lord help you to rule money. May the Lord help you to rule money. Utakuwa unaongea na pesa inakusikia. Bwana asifiwe. Unaongea na pesa inakuja mbio. Mimi nakanga naongea nasema mahali huko kimbia ukuje mbio sana. Kuja mbio na inasikia inakuja. So he make you a ruler because you are faithful in small. Kasema, I will make you the ruler of many things. Enter thou into joy of your Lord. Verse 24. Then he which had received the 1 talent came and said, Lord, I knew thee that thou art on I had and hard man, Reaping where thou hast not sown, and gathering where thou hast not strawed. Twende verse 25. And I was afraid and went and hid their talent in the earth. Lo, there thou hast that is thine. His Lord answered and said unto him, you wicked, slothful. Alipewa nini moja? Ya akaenda kasema akaificha. Sema ati unajua mtu anakulanga mali anafanya mtu anakula mali anafanya kazi. Si kuna watu wanasemanga hivyo. Mtu anasemanga unajua unakula tu mahali unafanya kazi, anaendanga na simu yangu hivi anafanya ile kitu. Anasema it's okay. Unakula mahali unafanya kazi. Sasa akaambiwa nani? Akaambiwa na huyu jamaa aje? Akaambiwa na Mungu wake ya kwamba his Lord answered, na boss wake akamwambia, you are wicked and slothful servant. You knewest that I reap where I sowed not, and gather where I have not stored. Na unasanya mali haukuweka. Bwana asifiwe. So there are people, they are like this. Verse 27. Verse 27. Thou oughtest therefore to have put my money to the exchangers, and then at my coming I should have received mine own with assurance. Verse 28. Hebu rudi verse 27 tusome kwa Kiswahili. Verse 27.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Nikaweka pesa yangu mahali inazaa ndio nipate faida. Mikora ya town. Bwana asifiwe. Badala akuwe faithful, ya anaenda ati anaiweka ameinini ndio baadaye apate yake. Verse 28 nasemaje?
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Akaambiwa mnyang'anyeni hizo talanta. Take therefore the talent from him and give it to him which has 10 talents. Sasa we yako ile moja ukinyang'anywa, mkono tupu ilambwi bwana. Wewe kwenda. Bwana asifiwe. Haukuwa na kitu ukapewa moja tena ukanyang'anya, wakapatia ule mtu ako na mi. Kwa sababu gani? Kutokuwa mwaminifu. Kutokuwa mwaminifu. Mkono tupu hailambwangi. Hawezi ukalamba. Unalamba kama supu imeteremka hapo, unaweza kasikia ukalamba supu kwa mikono. Na usilambange mikono ukikula. Mkono tupu hailambwi. Verse 29. For unto everyone that has shall be given. For unto everyone that have shall be. Everyone that. Soma kwa Kiswahili.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa,
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa
na kuongezewa tele,
na kuongezewa tena.
Lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho hatanyang'anywa.
Asiye na kitu hata ule. Wewe kuwa tu mwaminifu, hata nisiendelee na kuisoma. Bwana asifiwe. Just be faithful, oh. Ndio maana unaonanga unashinanga tu umesota, unasota, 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 hauna wengine mmejaa na maongo. Unasota. Be faithful. Ndio ile kidogo uko nayo usinyang'anywe, wapatie ule mwenye ako na 10, mimi nipewe. Make sure usinyang'anywe kaswiti. Umesikia hiyo? Make sure usinyang'anywe. Nipewe. Make sure usinyang'anywe. For everyone that has shall be given, and he shall have abundance, but from him that has no shall be taken away even that which he has. 30 inasemaje? Tusome hiyo ya mwisho tumalizie. And Cast the unprofitable servant into outer darkness, and there shall be weeping and gnashing of teeth. Kulia kilio, mateso, kuhangaika, kuhangaika kwa ule mwenye hakukuwa nayo. Maana hata tulimpatia moja, badala ya kuwa mwaminifu kwa hiyo moja, akashindwa kukuwa mwaminifu. Sasa itabidi tumnyang'anye yote, akae akishiaga meno. For God to ili kuwa increased, inaitwanga aje? Positive associations. Positive associations. Positive. Engage, ingia katika uhusiano ambayo ni nzuri. Usiingie kwa uhusiano ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Usiingie kwa negative associations, but kwa positive. Be positive. The last one but not the least, worship and serve God. Worship Him and serve God. Worship and service is very important. And God will enlarge the place of your tent. Simama kwa miguu yako. And God will enlarge the place of your tent. The place of your tent will be enlarged. Stand on your feet. Inua mikono yako.